Bwana Mandala, vipi?
Nashukuru.
Uko vizuri?
Nashukuru niko vizuri na afya, nimeshiba vizuri, nimekula na enjoy, napata burudani.
Naona Jumapili una shati la kanisani.
Ya. Ujue sisi tuna kazi moja sasa hivi kuangalia mchezaji wetu gani, kwa sababu tunaamini Simba kuna mchezaji mbovu. Ila tukimuona mchezaji kiwango chake kipo chini tunakuwa tuna wasiwasi. Tumegundua Budo kuna watu wamemloga.
Kina nani?
Sisi tumekijua, tuseme nani? Ila kuna watu wenye usuda na Simba ambao wanahangaika kuifanyia mabaya Simba. Kuna watu wamemloga Budo. Tulivyogundua tu tukahangaika kumfanyia maombi. Alafu kitu sio kijua sasa hivi sisi watu wa Simba tunaamini sana Mungu. Yaani Mungu tunaamini ndio msaada mkubwa kuliko kitu chochote. Tukaanza kupitisha katika makanisa makubwa.
Budo alikuwa anaenda kanisani.
Budo tumempeleka sisi kwa kuhani, tukampeleka sisi kwa Mwamposa, fanya maombi makubwa.
Kanisani.
Majini yote kichai, pepo limetoka.
Paka sana.
Unamuona Budo sasa hivi? Wewe muone sasa hivi. Yaani umweke Budo hapo, mweke Messi, wana tofauti gani sasa hivi? Ngoja. Budo acheze hapo na Messi wana tofauti gani?
Wanasema anahofia mkataba wake mwishoni mwa msimu.
Budo mchezaji hatari. Sisi mpaka Simba tumeshashika kumchukua. Budo ana kiwango kikubwa. Kuna watu wanahusuda hapa Tanzania, kuna hivi vitimu vidogo vidogo hivi vidogo vidogo ambavyo vinacheza ligi kuu hivi vidogo vidogo hivi. Vinahusuda na wachezaji wetu sisi, alafu kuna kitu anasahau kwamba Simba sasa hivi ndio timu inatakiwa ilindwe na nchi.
Simba.
Simba tunaenda kufanya maajabu makubwa katika nchi hii ambayo hata kameramani toka azaliwa aje kuona, wewe mwenyewe toka azaliwa aje kuona, hata watu wa Yanga aje kuona. Hilo kombe ambayo Yanga wanaosema wao wenyewe kipindi wanaenda kucheza fainali waliliona kwenye picha tu. Sisi tunaenda kuleta rekodi kubwa, tunaenda kulichukua kombe tunalileta hapa kwa Mkapa. Kila mtu analishuhudia, hata wewe utapiga nalo picha. Huyu atapiga nalo picha kombe. Kwa thamani hiyo ndio maana hata serikali inaingia gharama ya kutoa ndege kusafirisha Simba, kwa sababu wanaenda kutetea nchi na kufanya jambo kubwa. Unapoongelea utalii wa nchi sasa hivi, unaongelea mlima Kilimanjaro. Unapoongelea utalii wa nchi sasa hivi, unamwongelea Mpanzu.
Kwanza hapo kwa Mpanzu umezisikia za ndani, Mpanzu anatakiwa Yanga.
Wewe hii kitu msiokijua, sisi Simba kuna kawaida tunayo sisi Simba. Hiyo ni nakupa nyinyi kishamba exclusive news. Sisi tunaonaga raha kila msimu tuwe na mchezaji Yanga akiwa anamuota. Kama mjui, hiyo ni exclusive nakupa. Kipindi po Chama Simba, Yanga kwa anamuota. Yanga walimsaini mara ngapi kwenye mdomo?
Mara nyingi.
Chama.
Lakini sasa hivi sio
No. Chama walimsaini mara ngapi kwenye mdomo? Lazima tumtafute mchezaji ambao wao muda wote wanataka msaini katika mawazo yao ambao yeye hayupo huko. Unaona? Tumemleta Mpanzu huyu alikuwa anatuambia mbovu. Tumemleta Mpanzu kashindwa kucheza Ulaya. Leo hii Mpanzu akabiki wana miezi 6. Wewe Mpanzu yote mchezaji wetu. Wewe Mpanzu mchezaji wake mkataba wako unaujua Mpanzu. Hivi Mpanzu aache kucheza timu inayoshiriki michuano ya kimataifa inaenda kucheza fainali, akacheze timu ya hatuchezi. Timu ambayo haitaki kucheza ligi. Timu haina malengo na ligi. Hivyo inakuja akilini. Hata wewe, mimi na kampuni yangu nafanya biashara zinaenda. Alafu kuna kampuni kila siku anafunga, uajiriwe moja utaenda wapi? Nakuuliza wewe mwandishi. Nijibu. Simba sisi tunapambana, tupo kimataifa. Wao wanang'ang'ania hataki kucheza, wanataka kucheza ligi daraja la tatu. Kwa hiyo Mpanzu akasaini akacheza daraja la tatu. Huyo Mpanzu chizi kwa hiyo. Wewe acha maneno ya kuambiwa, wachezaji quality wote kama hujui. Wachezaji wa Yanga ndio wanatamani kuja kucheza Simba na sisi hatuwataki.
nani mchezaji
Tushapigiwa simu na wachezaji wa Yanga zaidi ya wachezaji 10 wanataka ofa, wanataka tuwasaini hata kwa milioni 10 10, hatuwataki.
kina nani?
Hawana viwango vya kuchezea Simba Sports Club. Simba ni timu kubwa, wachezaji wenye quality tu ndio wanacheza Simba kama kina Budo. Simba inacheza na wachezaji ambao ukikompare wanaweza kucheza Madrid, Man City, wapi? Sio Tanzania. Kwa hiyo kishamba, mkiamua kupeleka habari, pelekeni habari ambayo inaaminika. Mtu kama Mpanzu, yaani aache kucheza timu inayocheza fainali, akacheze timu ambayo ina malengo kwenda kucheza ligi daraja la tatu. Kwa sababu Yanga sasa hivi lengo lao ni kucheza ligi daraja la tatu. Ndio malengo ya Yanga. Uongo kwa?
Umemsikia msemaji
Jibu kwanza. Malengo ya Yanga ni nini?
jana? Umemsikia msemaji wa mtani?
Malengo ya Yanga ni nini?
Malengo ya Yanga amesema.
Na malengo ya Yanga na kusazisha basi mwandishi. Malengo ya Yanga kwenda kucheza ligi daraja la tatu. Kama hataki kucheza mechi, kama hataki kucheza mechi ya 30, kama hataki kucheza na Simba na tarehe imepangwa sasa atakuwa shushwa daraja, si ndio malengo yake?
Mtu mwenye malengo atakataa kucheza mechi. Malengo ya Yanga kama mjui inataka ikacheze ligi daraja la tatu. Kwa hiyo Mpanzu aache kucheza timu ya kimataifa akacheze timu ya daraja la tatu, inakuja akilini? Yaani inaitwa never. Mpanzu mchezaji hatari mwenye division, nimemtungia, sio nimemtungia. Kwenye vitabu Mpanzu kaandikwa. Kwenye vitabu vya Mungu Mpanzu katajwa. Yaani ukisoma vizuri vitabu vya Mungu, ukichimbua vizuri unakuta jina la Mpanzu na litabiriwa atacheza Simba na ataleta ubingwa wa shirikisho. Mpanzu katajwa kwenye vitabu vya Mungu, akacheza timu ya daraja la tatu. Kwa hiyo tuweni na heshima na Mpanzu, tuweni na heshima na Simba, na itapofikia tutaenda kufungua sisi kesi CAS. Timu yoyote itamtaja Mpanzu ifungiwe. Sisi hapa wao wameenda kasi wamedunda, tutaenda kufungua kesi CAS. Timu yoyote itamtaja Mpanzu kifungo. Hatutaki masiara. Sikiliza cha mwisho, sikiliza. Wameenda kasi. Kumbuka, na hii nataka niwekeni sawa watu waelewe, kwa sababu sasa kuna upotoshaji unaendelea. Yanga hakukosea kwenda kasi moja kwa moja, kwa sababu chombo wanachokishtaki ndio chombo cha kutoa maamuzi, si ndio? Kwa hiyo Yanga ameenda kushtaki bodi ya ligi. Kwa hiyo hakukosea kwenda kufanya nini, kuishtaki. Yanga kwa ametolewa kwa akili. Yaani mtu unaenda kumshtaki ndio anakuambia kamalize nini mechi, ndio kamalize nini yako, akamalize hiyo kesi yako. Kwa hiyo Yanga wamebuma kasi, wameambiwa waende bodi ya ligi. Wameenda bungeni wameambiwa waende bodi ya ligi. Wamepeleka barua serikalini, nendeni bodi ya ligi. Mpaka kwa waganga wameenda leo wameambiwa hii kesi inamalizwa bodi ya ligi. Bado tu astuki. Injinia nakuomba usiwasikilize wana Yanga. Wewe injinia ni msomi, ni mtu mwenye heshima zako. Wanachama wa Yanga wasikuingize cha kike. Wanachama wa Yanga hakutakii mema. Injinia shtuka. Simama, onyesha urais wako. Rais aendeleshwi na wanachama. Yeye ndio kiongozi wa mwisho. Angalia protocol za mpira. Injinia simama, angalia protocol za mpira. Injinia simama, angalia sheria za mpira. Umeenda kasi, watu wamekuheshimu kwa sababu umeenda kushtaki bodi ya ligi. Kasi umedunda, rudi nyumbani, kubali, nyosha mikono, dabi ichezwe. Achana na watu wanataka kukupotosha. Utaenda wapi kesi kaamuliwe? Kesi utaenda wapi? Mahakamani hakupokei, bungeni hakupokei, hamna waziri atoingilia. Serikali haingilii mpira. Injinia stuka. Au mashabiki wa Yanga na wanachama wanataka kuingiza cha kike.